Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Jumanne tarehe 30 mwezi wa 7 2019. Tukukaribisha katika kurasa hizi za mbele ambapo gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipamba na habari kubwa kabisa inayosema Taifa Stars yapangiwa Burundi kombe la dunia, na habari nyingine nasema Simba kutoa misaada Ocean Road, Mane arudisha fadhila kijijini kwao. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Basi ukiachana gazeti la Jiji la Jumanne tarehe 30 mwezi wa 7 2019, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inasema Balinya amtisha Kagere. 2018 2019 alifunga jumla ya mabao 19 katika ligi kuu ya Uganda. Na habari nyingine nasema mashabiki wazua timbwili kisa Dullah Mbabe kamata. Na habari nyingine katika gazeti nasema kumekucha tamasha la Simba katika ile Simba Day na wakongwe waipasha ZFF. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Tukiachana gazeti la Uhuru, gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba iga ufe. Ni ile Simba Day kwamba igeni mfe sasa. Maanake sasa watu wamekuwa ni wengi wa kuiga, wao wakiwa wanatimiza miaka 10, wengine ndio wanaanza mwaka wa kwanza. Habari nyingine kutoka gazeti nasema kufuzu fainali za dunia 2022 Taifa Stars mikononi mwa Burundi Septemba 2. Habari kamili kutoka ukurasa wa 19. Na habari nyingine katika gazeti nasema Shishimbi nahodha mpya Yanga Sports Club. Makamu wa Rais Zanzibar awachangia shilingi milioni 2. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema Mwasiti afungukia gharama za mavazi yake. Tukiachana gazeti Tanzania Daima, gazeti jingine, gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba Day full surprise, kauli mbiu yao usipime. Taifa Stars kuanza na Burundi kombe la dunia. Na habari nyingine nasema waamuzi Tanzania waula CAF. Habari nyingine katika gazeti nasema mapenzi ya mdatisha Luludiva kwa Jagwa. Ni gazeti la Majira Jumanne tarehe 30 mwezi wa 7 2019. Tukiachana gazeti hili basi la Majira, gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema dakika hizi nafasi ya Azam dhidi ya Fasil Kanema kombe la shirikisho. Basi takwimu ziko hapa za Azam FC pamoja na Fasil Kanema, iko ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine katika gazeti nasema stendi ya wageukia chipukizi na Juventus yajitosa kwa Lukaku, wakati mwenyewe akiomba bei ipunguzwe ili aweze kuondoka zake Man United. Tukiachana gazeti hili basi la Mwananchi, gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars yapangwa na Burundi kombe la dunia. Ndayiragije matumaini kibao. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ni ya kutoka Suluhu na Wakenya nyumbani. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba yaja na iga ufe. Zahera ashusha presha Yanga baada ya kutua Morogoro katika kambi yao ile ambayo wameweka kule mkoani Morogoro badala ya China ambako walikuwa wametangaza awali kwenda kuweka kambi yao. Tukiachana gazeti hili basi la Habari Leo, gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inasema SportPesa kunogesha tamasha la Simba na Yanga, hakuna kulala wiki ya wananchi. Wema atoa dili kwa wadau wa filamu. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania. Na tukiachana basi na gazeti la Mtanzania, gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba mipango Afrika imekolea kuwafuata Yudi Songo na ndege ya kukodi, maandalizi Simba Day usipime. Na habari nyingine katika gazeti inasema Stars Burundi mtihani mpya, City yajiandaa kumsajili Oyarzabal. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa lenyewe likipamba na habari kubwa kabisa inayosema wawili mtegoni Yanga ni nyota wa kigeni waliotua Jangwani kwa mbwembwe. Namna gani tena huko Yanga? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba hii iga ufe, wamteka Tarimba Arusha dongo Jangwani, Simba Day haijawahi kutokea, mashabiki kujivinjari na wachezaji. Na habari nyingine katika gazeti nasema aliyeibania Stars aipa tano Simba.
Utabiri wa bingwa kwa Ngasa wanukia. Na habari nyingine katika gazeti nasema pale sio wamekaza, Zaha hana ujanja. Na habari nyingine katika gazeti nasema Karia afurahia sare na Kenya. Gazeti hili likiwa linapambwa na habari kubwa nyingine inayosema Messi anusurika kichapo usiku. Namna gani tena hiyo? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Hiyo ilikuwa ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa, na katika ukurasa wake wa mwisho napambwa na habari kubwa inayosema Makavu Zidane alizua wakala wa Bale amvaa kisa bilioni 2 za Wachina. Na habari nyingine katika gazeti nasema Khedira jembe jipya Arsenal. Hilo ni swali. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi anusurika kichapo usiku. Ilikuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema alitimuliwa aibua jambo Man United. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema nyie mmesikia Yanga Sports Club noma, mkwanja nje nje, wanachama kupitia mfuko mgodi kutema noti. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba Sports Club kuvamia Dusongo, magoli afunguka mchongo mzima. Habari nyingine katika gazeti inasema Mzambia Zahera balaa kubwa, Bruno amwaga chozi kisa Man United. Na habari nyingine katika gazeti inasema kirafiki leo Jumanne, Simba versus Orlando Pirates Afrika Kusini. Tukiachana gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, basi ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema yaishe. Ghafla Madrid yaua dili la Bale China. Na tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 11, kocha Bayern ana uhakika wa kumpata Sane. Basi gazeti la Mwanaspoti ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 30 mwezi wa 7 2019. Basi kabla kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Gazeti Bingwa ikiwa ni gazeti ikiwa ni katuni ile ya Mwagito. Mwagito bwana hapa yuko na jamaa, mwambie Mwagito, kwani uko kwenye timu yako ya zamani ulikuwa unacheza namba ngapi? Mwagito sasa anaulizwa, yeye anajibu anasema nilikuwa nacheza mpira tu, sio namba. Haya bwana. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Tanzania Daima ikiwa na katuni hii ya Wakudata. Wakudata jamaa yetu Wakudata huyu bwana hapa yuko na mrembo ba. Wanapata mmoja moto, mmoja baridi. Huyu mwanadada anamwambia Wakudata, leo sinywi pombe. Wakudata anasema, nikuachie mishikaki? Wakudata anasema, situmii nyama nyekundu. Wakudata akamwambiaje, nikizipaka rangi nyeupe utakula? Basi ndio Wakudata bwana akiwa amedata kweli kweli. Na katuni hizo mbili basi ndizo zinazohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 30 mwezi wa 7 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumanne njema.